Wadau mbalimbali wa maji wamekutana mkoani Morogoro ili kuunda na kuchagua jukwaa la wadau ili kuyanusuru maji yanayopotea mara nyingi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na jumuiya hii ya bonde la Wami na Ruvu itakuwa ni ya pili kuundwa baada ya ile ya Pangani, huku lengo kuu likiwa ni namna ya kujua ni kiasi gani cha maji hupotea huku maji yakiwa sio toshelevu kwa wananchi. Katika kufahamu ni kwa nini mkutano huo umefanyika mkoani humo, kaimu mkurugenzi rasilimali za maji nchini George Mgomela anabainisha dhima ya kuundwa kwa jukwaa hilo, huku afisa wa maji bonde la Wami na Mto Ruvu Simon Ngonyani akiainisha baadhi ya jitihada walizozifanya mpaka hivi sasa.
Kwa hili tunalizindua kwa maana ya kuongeza ushiriki wa wadau katika usimamizi wa rasilimali za maji. Majukwaa haya yanatambuliwa na kanuni za usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linaundwa kisheria, sio kwamba tunaunda tu.
Jitihada ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba kuongeza upatikanaji wa maji kwa maana ya vyanzo vyetu viwe vina maji ya kutosha. Bodi ya maji bonde la Wami/Ruvu inachukua hatua mbalimbali ikiwemo pamoja na kuhakikisha kwamba vyanzo haviharibiwi.
Hii bodi ikiundwa, na imani kabisa kwamba watu maji watajua jinsi ya kuweza kuyathamini, kwa sababu sasa hivi watu washindwa kuyathamini maji kwa sababu hakuna taratibu maalum.